Shauri yako, unachezea ndoa. Mimi ningepata hiyo ndoa, ningetulia kabisa, ningerelax na wala singehangaika hangaika kama unavyohangaika wewe.
Sikia, niache na maisha yangu.
Aku, wala sijakufuatilia.
Basi sawa, tuende nikakusindikize, maana nimeona umeanza kunichafua.
Haya, tuondoke.
Lea,
Naam dada.
Nimemsindikiza mgeni mara moja, ila nitarudi kwa muda.
Rafiki yangu, nadhalilika sana mwenzio.
Rafiki yangu, najua unadhalilika, ila utafanyaje sasa?
Kinachonitia hofu sana, ikitokea siku moja mke wangu anagundua kuwa mimi sina nguvu za kiume, itakuwa hatari sana kwenye ndoa yangu.
Sio kudhalilika tu bro. Vipi kama akiwa anatoka nje ya ndoa aone kama itakula kwako?
Ndio nishauri basi nifanye nini kakangu? Maana naona naenda kuzalilika sana kwenye ndoa yangu.
Bro, kwa sasa sina cha kushauri, ila kuwa makini sana, maana hiyo ni ndoa na hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza vumilia mwanamume ambaye hapandi mtungi. Hayo no.
Sijui nifanyeje ndugu yangu, maana hapa nimechanganyikiwa kabisa. Hakika nimechanganyikiwa, itakuwa hatari sana kwenye ndoa yangu.
Sikiliza John, tuliza kwanza pressure, alafu utajua cha kufanya.
Basi sawa, nimekuelewa.
John, zingatia sana na hiyo uiweke akilini.
Bila, leo nimeamua nije kistaarabu.
Ah, najua tayari umeshanisamehe. Niambie mama.
Hapana Bila, sio hivyo. Kuna kitu nataka unisaidie.
Niambie ni kitu gani mama? Nipo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako.
Haya, naomba unisaidie kumpata Mr. Love. Si unajua nampenda. Naomba ufanye hivyo baba yangu.
Hivi kwa nini unapenda kunifanyizia hivi mama yangu? Ah, siwezi bwana, siwezi.
Hauwezi? Basi sawa.
Ah, basi sawa. Nitafanya hivyo ila kwa sharti moja.
Sharti gani hilo?
Nitafanya hivyo ila na mimi nakuhitaji jioni magetoni.
Mimi sina shida, nitakuja.
Naona umekuja mwenyewe kwa sababu na mimi nilikuwa najiandaa nije nyumbani kwako, ila umefanya vizuri kujileta mwenyewe.
Sijali baby. Nimeamua nije nyumbani kwako kwa sababu mimi mwenyewe nimekumisi kinoma.
Kikuu nazidi kunichanganya moyo wangu. Ah, nakupenda sana, ila Vipi kuhusu pesa?
Kweli? Asante sana. Ila usije ukasahau kama mimi ni mke wa mtu. Ila kuhusu pesa usijali. Pesa zipo.
Mke wa mtu kitu gani? Nakupenda mami. Come on. Oh, I miss you.
Mr. Love, penzi lako ni kama mtu anayelamba asali, huku akitamani kila mtu awe na ilamba. Utaniua baba.
Basi twende ndani, tunazidi kupoteza muda, maana leo nitakupa staili inaitwa inama nikusweke.
Mr. Love bwana, utaniua mwenzio.
Basi sawa, twende ndani. Oh.
Siri ya ndoa yangu, usaliti wa ndoa yangu, siri siri, usaliti usaliti. Maisha yangu yamekuwa vita kwenye
Najua watu wengi wanasema ya kwamba hatuendani, ila mimi naona tunaendana.
Kiukweli Idrisa, sio kwamba sikupendi, lakini tuona ni seti umbwe.
Najua, na ndio maana nilikuwa natamani uje kwangu.
Amjambo.
Sijambo.
Ya leo nimeipenda mpenzi wangu. Basi unaweza enda salama, tutaonana. Nikumbatie.
Baadaye, tutaonana baadaye. Basi.
Wewe endelea na maongezi basi.
Yeah, sawa sawa.
Mume wangu, naona umekuwa busy sana na kazi zako. Umejisahaulisha kuwa kuna kazi nyingine nyumbani.
Wala usijali mke wangu, ndo menu hivyo. Usijali, nitalifanyia kazi.
Unasemaje? Utalifanyia nini? Basi twende ndani mume wangu. Nimekumisi kinoma mwenzio.
Mke wangu, tufanye basi kesho, maana mwenzio hapa nimechoka. Si unajua tena kazi.
Hapana bwana, mume wangu, mimi nimekumisi.
Najua.
Nimekumisi.
Mke wangu.
Naomba tufanye leo mume wangu.
Mke wangu, mimi sipo tayari. Acha tulifanye kesho basi mama.
Tafadhali mume wangu.
Shikamoo brother.
Marahaba ndugu wangu. Kwema?
Kwema brother wangu, ila nakuomba mara moja, maana na mazungumzo na wewe.
Shemu, unaweza kamwambilia tu hapa, maana na sisi tulikuwa na mazungumzo yetu muhimu.
Mdogo wangu, unaweza kuniambia tu hapa hapa, maana sisi ni familia. Kuwa na amani.
Sawa kaka, nimekuelewa, ila sio mengi sana.
Bila shaka mdogo wangu, niambie.
Nilikuwa nataka nikwambie tu kaka ya kwamba kazi nimeipenda tena sana.
Bila shaka mdogo wangu, ni kazi nzuri sana na ninaamini na kufaa.
Basi sawa kaka, mi nipo ndani.
Oya, leo nimepiga mpasi yangu mpaka kachanganyikiwa. Sema nini? Leo ningeoa bro.
Basi kama ndo hivyo, unatisha kinoma rafiki yangu. Alafu bila ulisema kuna kitu nataka kuniambia. Niambie basi.
Hamna kaka, nitaka kuambia kuwa nimepiga mpasi yangu kwa Esther.
Basi mambo yako yananusu nini? Na kama umepiga mpasi yako ndo niambie. Alafu sikia, kama una cha kuzungumza basi kaa kimya.
Samahani rafiki yangu, najua kama unasirikaka kama mtoto wa kike, ila umesikia, kesho tena niko naye magetoni.
Sasa unaniambia ili iweje na unataka nifanye nini? Basi sawa, nimekuelewa. Unaweza kwenda. Mtu mwenyewe hata simjali.
Oh, kumbe ndo hivyo. Basi baadaye mchizi wangu.
Najua kinachofuata ni kukuburudisha sasa, maana hauna show mbovu.
Oh, come on. Acha nizidi kula mimea shambani, huku mwenye shamba kijilitalita eti nilipe shauri. Ah, lijinga kweli.
Wala usijali baby, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Alafu ile luzezeta lilikwambia nini?
Kasema hivi eti nitafutie dawa kupeleka moto.
Oh, ndo hivyo kumbe. Alipofika nyumbani, si nikamlomba haki yangu ya ndoa. Mara ngapi lisiogope? Najuta mimi kuolewa na mwanaume kama huyo.
Alafu ikakuwaje? Kwani alikupa?
Wewe haizi kujichanganya, maana anajijua.
Oh, maskini wa Mungu John, nimekula kwake. Basi acha tuendelee kula raha zetu. Ndio.
Yeah.
Oh, relax.
Oh, come on baby.
Habari yako Mr. Love?
Ya, nipo poa.
Nini imekuleta tena?
Mr. Love, nimekuja kuchukua jibu langu. Si unajua nakupenda mwenzio.
Wewe, kwa nini unapenda kunisumbua? Hmm? Unanifuatafuata kwa nini? Subaki na Bila wako. Kwani mimi peke yangu mwanaume kwenye dunia? Eh?
Mr. Love, huyo Bila ni nani? Huyo Bila ameshanioa. Mimi ni mke wa Bila. Mr. Love, usinifanyizie hivyo mwenzio. Nakupenda babangu, nakupenda.
Sikia, wewe umeachana naye au ungali naye, mimi hainihusu. Alafu sikia, sawa, tena unasikiliza kwa umakini sana. Mambo yote ambayo wewe unafanya na Bila huwa yote yananifikia. Wewe umezini naye, wewe umefanya naye chochote kitu, mimi nafahamu. Nitakuwa mwanaume mpumbavu ambaye nitadate na mwanamke ambaye rafiki yangu ameshapiga mipasi yake. Ah, you will never.
Jirani, hivi shemeji yako mnaishi naye vipi humu ndani?
Acha basi ushamba jirani, tunaishi naye tu vizuri. Kwani kuna kitu umekihisi?
Ah, jirani amna, nilipenda tu nijua.
Basi sawa, nimekuelewa. Vipi mke wako? Mbona simuone siku hizi?
Ah, achana naye. Nishafukuza uchafu, si unajua kisikaji tu.
Oh, kumbe ndo hivyo. Sawa basi. Haya jirani, sawa, nimekuelewa, ila mimi nipo ndani.
Poa.
Siri ya ndoa yangu, usaliti wa ndoa yangu, siri siri, usaliti usaliti. Maisha yangu yamekuwa vita kwenye maisha yangu, mapenzi mapenzi, siri ya mapenzi, mapenzi mapenzi ndoa sente kitare jene garçon